Baadaye ufanyeje. Kwa hiyo watu wasiogope kwa sababu ya kabila, kwa sababu ya dini, tuko pamoja, tupendane.
Okay.
Nafikiri ni maono ya viongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan na hata Dr.
Dr. Mwinyi ndio.
Hussein Mwinyi wanatamani kutuona tuko na umoja. Itatufaa sana, itatufaa. Kuna namna mimi nafaidika na Muislamu, kuna namna yeye anafaidika na mimi.
Ndio. Na Mkristo.
Mfano sasa hivi tumekuja huku tunakula samaki tukienda sokoni, hatujui anayetuuzia ni dini gani, lakini sisi tunampa pesa.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo kwa namna fulani na yeye ananufaika na familia. Tunapokuwa pamoja, unajua unaweza ukaangalia kwa namna gani, lakini leo mimi kama nitataka kwenda duka la dawa, sitajua hili duka ni la Muislamu au la nini, lakini nitatoa pesa. Kwa hiyo tunanufaiana. Kwa hiyo ni nzuri tuwe pamoja, tusitengane.
Okay.
Ina maana uwepo wako
Sawa.
Yeah.
wewe ni faida kwa mwingine.
Faida kwa mwingine.
Yeah, sawa. Ehe, na neno lako la mwisho sasa kwa msikilizaji Mzanzibari, Mtanzania anayekusikiliza.
Yeah. Yeah. Natamani watu tupende ibada. Tupende ibada.
Okay.
Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa.
Sawa sawa kabisa.
Tupende ibada. Popote unaponisikia Mzanzibar, penda ibada. Penda ibada.
Okay.
Mtu wa ibada anakuwa mtu wa tofauti hata kwenye jamii. Anakuwa na hekima fulani hivi. Ni tofauti na mtu ambaye ameiweka ibada mbali. Tupende ibada. Tupende ibada wa Tanzania, tupende ibada wa Zanzibar katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen. Okay, msikilizaji, tunaelekea mwisho mwisho kabisa na naagana na watumishi wa Mungu ambao wamefika hapa, BONY MWAITEGE pamoja na Shadrack Mabula. Kuna mtu hapa ameomba wimbo wa BONY MWAITEGE, japokuwa tumepiga, tumpigie kwanza Maisha ni Foleni, alafu baadaye tutakuja kumalizia sasa na Pastor Daniel ambaye atatoa namba yake ya simu ili ukihitaji kwenda kupiga selfie, kupiga picha za ukumbusho na watumishi wa Mungu hawa unampigia yeye.
Amen. Amen.
Okay, sawa.